Na maombi. Leo ikiwa ni siku yetu ya 17 katika siku hizi 21 ambazo Bwana Yesu ametupa, na uelekeo ambao tunauelekea leo ni kwa habari ya nguvu ya kuchukua hatua. Nguvu ya kuchukua hatua. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kwa neema zake nyingi na rehema zake nyingi. Nitafurahi ukiniambia unanisikiliza kutokea wapi, itakuwa ni baraka na ni jambo jema sana. Nisaidie pia kumshirikisha mtu mwingine, mwambie mchungaji tayari yuko hewani na tayari kwa ajili ya kuomba, to join na tuweze kuomba pamoja. Kwa wale ambao wananisikiliza kutokea hapa Saviour Radio, lakini kuna ambao wanaweza kanijoin kupitia Instagram account ya kwangu mimi Edwin_Mosha. Niko hapo hewani live sahi, na tutaendelea kuomba pamoja na kupenda na kubali na kuombea. Mimi ninaitwa Edwin Mosha na mimi ni mchungaji. Sawa, nisaidie kualika watu wawili, watatu, wanne, watano, waambie tuko hewani tu kwa ajili ya kuanza kuomba. Umebarikiwa sana mtu wa Mungu Teddy kwa kujoin maombi haya, na kama kuna mtu mwingine ananisikiliza itakuwa ni vyema ukiniambia unanisikiliza kutokea wapi. Thank you Jesus. Kwa dakika hizi chache unaweza kunyanyua sauti yako mbele za Bwana ukamshukuru tu Mungu kwa yale ameyafanya. Bariki jina la Bwana. Namna ambavyo Bwana amefanya kwenye maisha yako, mengine unajua kabisa wewe ukuyaomba, lakini Bwana ameyafanya. Huu ni uthibitisho wa kwamba Mungu bado ni Baba, ni rafiki, ni mfariji, ni mponyaji, ni kila kitu kwetu. Haleluya. Baba, asante. Ninalibariki jina lako tena e Bwana. Ninalibariki tena jina lako Eligibo. Ninalibariki tena jina lako Adonai. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa muda mzuri ambao umeuweka mbele yetu. Ninalitukuza jina lako e Bwana. Ninalitukuza jina lako tena e Yesu. Asante kwa namna ambavyo Bwana unahusika na maisha yetu. Ninakutukuza e Bwana kwa ajili ya mtu wangu huyu mmoja ambaye ninaomba naye majira haya na muda huu e Bwana. Ninalibariki jina lako. Asante kwa namna ambavyo Bwana kuna mengi umeyafanya na hayakuwepo kwenye prayer time zangu. Kuna vitu ambavyo umeshughulika navyo havikuwa kwenye mawazo yangu. Umefanya sana, umetenda sana. Nina neno la shukurani tena Bwana. Ninalo neno la shukurani tena Yesu. Ninashukuru Bwana. Ninakushukuru kwa yale umeyatenda. Ninakushukuru hata kwa yale ambayo bado hujayatenda. Ninakushukuru hata kwa yale ambayo utakayoyatenda. Ninakutarajia bado wewe. Ninakutumainia bado wewe. Ninakutegemea tena wewe. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Ligibo. E Bwana, e Yesu, ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu. Liheshimiwe jina lako, litukuzwe jina lako, liinuliwe jina lako, litukuzwe e Bwana, e Bwana, e Yesu. Asante kwa namna ambavyo Bwana unahusika na mambo yetu. Ninakushukuru Bwana, ninalibariki jina lako. Asante e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru. Hallelujah. Thank you Jesus. Leo tumesema kwamba tunaomba kwa habari ya nguvu ya kuchukua hatua, the power of taking a step. The power of taking a step. Na nitakupitisha kwenye maandiko kadha wa kadha kabla hatujaenda kuomba, tuyatafakari ili unapoomba unaomba kwa roho, lakini unaomba kwa akili pia. Hallelujah. Thank you Jesus. Kitabu cha Ayubu 29 mstari wa 6. Ayubu 29 na ule mstari wake wa 6. Bible inasema, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali lilipomimina mito ya maziwa. Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali lilipomimina mito ya maziwa. Nitaka uone neno hatua zangu. Ayubu 31 na mstari wa 4. Ayubu 31 mstari wa 4, Biblia inasema, je, yeye hazioni njia zangu na kuzihesabu hatua zangu zote? Na kuzihesabu hatua zangu zote. Kitabu cha Zaburi 17 mstari wa 5. Zaburi 17 na mstari wa 5. Biblia inasema, nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Kitabu cha Zaburi 18:36, Zaburi 18:36, Bible inasema umezifanya Nafasi, umezifanyia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Umezifanyia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Lakini pia Zaburi 37 mstari wa 23. Zaburi 37 mstari wa 23, Bible inasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Zaburi pia 40 mstari wa pili, Zaburi 40 mstari wa pili, Bible inasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akaziimarisha hatua zangu. Lakini pia tukienda kwenye Zaburi 119 mstari wa 133, huu mstari kila mtu anaofahamu, ni mstari pendwa huu. Zaburi 119 mstari wa 133, Bible inasema uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukamiliki. Oh God, kumbe kuna namna ambayo when you take a step outside the word of God ni rahisi sana kutembea kwenye uharibifu, kutembea kwenye uovu. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Lakini Zaburi 140 mstari wa 4, Zaburi 140 na mstari wake wa 4, Bible inasema E Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza kuzipotosha hatua zangu, waliowaza kuzipotosha hatua zangu. Lakini pia Mithali 4:12, nimekusomea mistari mingi kidogo ili tunapoenda kuomba uwe unajua tunapotokea kuomba. Mithali 4:12, uendapo hatua zako hazitadhihika, wala ukipiga mbio hutajikwaa, hutajikwaa. Lakini Mithali 16 mstari wa 9, Mithali 16 mstari wa 9, Bible inasema moyo wa mtu ufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Moyo wa mtu uzifikiri njia zake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Na mstari wetu wa mwisho kwa leo ni Yeremia 10:23. Yeremia 10:23. Bible inasema E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Sasa mambo ya kujifunza kuhusu kuchukua hatua. Mambo ya kujifunza kuhusu kuchukua hatua. Jambo la kwanza, kila kitu kitabaki katika hali hiyo hiyo mpaka mtu achukue hatua ya kugeuza hilo jambo. Kila kitu kitabaki hivyo hivyo mpaka utakapoamua kuchukua hatua. Haleluya. Lakini jambo la pili, kila historia iliyowahi kuandikwa, iwe ni nzuri au iwe ni mbaya, ni matokeo ya hatua, iwe either ni nzuri ama ni mbaya, ni matokeo ya hatua nzuri au mbaya iliyochukuliwa. Na jambo la tatu, Mungu ameturuhusu kupanga mipango, ameruhusu kupanga njia, ameruhusu kuenda katika njia, lakini anataka tumshirikishe ili aongoze hatua zetu, ili yeye ahusike kwenye hatua zetu. Na jambo la nne, kila safari ndefu Mungu ameigawanya, ameweka utaratibu na imegawanyika katika hatua moja moja, imegawanyika katika hatua moja moja. Na jambo la tano, kila jengo unaloliona refu linapandwa kwa hatua moja moja. Unaona hilo jengo ni refu kiasi hicho, lakini limeenda kwa hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua. Na jambo lingine ni kwamba hatua si safari, lakini safari ni hatua. Nielewe. Jambo la sita, hatua si safari, lakini safari ni hatua. Ukipiga hatua moja haikufanyi ufike mwisho wa safari, lakini safari yoyote ni matokeo ya hatua moja moja nyingi. Safari yoyote ni matokeo ya hatua moja moja nyingi. Kwa hivyo hatua sio safari, lakini safari ni hatua. Ukipiga hatua moja haikufanyi ufike mwisho wa safari, lakini safari yoyote ni matokeo ya hatua moja moja nyingi. Haleluya. Na jambo la mwisho nataka ulione Ambapo nakupa tafakari kwenye kuchukua hatua. Maisha ni hatua. Maisha ni hatua. Ukiridhika na ulipo, kesho ikija utakuwa umepitwa na muda. Maisha ni hatua. Ukiridhika na hali uliopo na eneo uliopo na mazingira uliopo, kesho ikija utakuwa umepitwa na muda. Waangalie mashirika ya simu, yaangalie tu mashirika ya simu simu za mezani, na mashirika kama posta hivi, walichelewa kupiga hatua na muda ukawapita. Zilivyokuja simu smartphone, nataka kuambia kwamba muda wao ukawa umekwisha, watu wakawa wanaweza kuzungumza simu popote. Haleluya! Sasa ili uendelee kubaki kuwa relevant kwenye dunia yako, lazima uendelee kupiga hatua. Lazima uendelee kupiga hatua kila siku ili ubaki kuwa uende kwenye ubora wako, uende kwenye ukuu wako, lazima ukubali kuchukua hatua. Sasa nakuonyesha baadhi ya watu waliochukua hatua kwenye Biblia. Baadhi ya watu ambao walichukua hatua kwenye Biblia. Na ikumbuke kwamba nilikwambia kwamba Mungu ameruhusu kwenda kwenye kuweka plani, mipango, lakini zigawanyike katika hatua. Na nimekuambia kwamba maisha ni hatua. Ukiridhika na ulipo, umechagua kubaki hapa na kesho yako itakuacha. Sasa watu waliopiga hatua, mfano watu waliopiga hatua kwenye Bible, mtu mmoja wapo ni Musa. Musa alichukua hatua ya imani kwenda Misri, mahali alipotafutwa kwa kosa la kuua ili awe mkombozi. Hakuwa na picha nzima, alikuwa na fimbo mkononi wake ambayo unaweza kuwa na ukoma na maneno machache aliyopewa na Mungu. Miujiza mingine yote 9 ilitokea huko huko na hakuwa akijua kabla. Nataka useme nini? Nataka useme nini? Anzia hapo ulipoona, anzia hapo ulipo, mengine utakutana nayo kwa njiani. Chukua hatua, just make a step. Just make a step. Mtu mwingine kwenye Bible aliyochukua hatua ni Rahabu kahaba. Rahabu kahaba alichukua hatua ya imani kuwakaribisha wapelelezi waliotumwa na Yoshua na akapona yeye na ndugu zake. Hakuona mwisho wake, lakini alichukua hatua aliyoiona. Alichukua hatua iliyokuwa mbele yake. Alichukua hatua ambayo anaiona waziwazi. Mungu akamalizia kilichobakia. Mungu akatenda upande wake. Nisikilize, Bwana huwa ameshafanya upande wake. Upande wa Bwana huo ni mkamilifu. Upande wa Bwana huo ni umejitosheza kabisa, ila ni upande wako tu ndio Bwana anakutarajia uchukue hiyo hatua. Haleluya. Mfano mwingine wa mtu ambaye alichukua hatua kwenye Bible ni Nuhu. Kila mtu anamfahamu Nuhu. Nuhu alichukua hatua ya kujenga safina bila kusubiri mvua inyeshe kwanza. Wakati mwingine uhitaji kuona kila kitu ili uchukue hatua. No, ukishaona katika Biblia yako au ukiambiwa ndani ya Roho na Roho wako Mtakatifu amesema ndani yako, amekushuhudia, chukua hatua moja unayoiona. Chukua hatua moja unayoiona mbele yako. Mwanga mkubwa utaupata kadri unavyoisogelea, kadri unavyochukua hatua. The moment you want to take a step, umechagua kutembea kwenye ukuu wako. Kuna watu wameajiriwa kwenye ofisi fulani, they don't want to be responsible. Hawataki kuchukua hatua eti kwa sababu hii ofisi sio ya kwangu. Usipokuwa mwaminifu kwenye kuchukua hiyo hatua, nataka nikwambia kwamba hauwezi ukaenda mbali, hauwezi kuwa mtu mkuu kwa sababu umeaminiwa hapo. Take a step, fanya zaidi. Kadri unavyochukua hatua unaongeza uaminifu kwa watu. Kadri unavyochukua hatua Bwana anaimarisha hatua zako. Kadri unavyochukua hatua unaelekea kwenye safari yako, unaelekea kwenye ukuu wako. Nami ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, the fact Bwana amekuweka kwenye biashara, the fact Yesu amekuweka kwenye eneo la kazi, unatakiwa uchukue hatua, ufikiri zaidi ambavyo uliwekwa hapo. Ni kweli hicho cheo chako ni kidogo, ni kweli watu waliowekwa pamoja na wewe wanalipwa mshahara mkubwa, sawa, lakini the moment Bwana amekupatia akili njema, amekupatia ufahamu mzuri, chukua hatua, liendee hilo jambo ambalo unalisikia ndani yako, lifanye hilo jambo as long as alivunji kanuni na taratibu za kazi yako, alivunji kanuni na taratibu za nchi, aliondoi nafasi yako kwa Mungu. Nataka nikwambie, just take a step. Bwana atakutokezea mbele. Maadamu umechukua hatua, nataka nikuhakikishia kwamba tayari Bwana anaenda kuchukua, anaenda kufanya upande wake, na wewe ni mtu mkuu kwa jina la Yesu Kristo.
Mtu mwingine kwenye Bible ambaye alichukua hatua ni mwanamke aliyekuwa anatoka na damu kwa miaka 12. Mwanamke aliyetoka na damu kwa miaka 12. Baada ya kusikia habari za Yesu, alichukua hatua ya kugusa pindo lake. Akagusa tu pindo la vazi la Yesu, na Mungu akamalizia kilichosalia. Mungu akamalizia alichokuwa anakiona kwa yule mama. Anza na hatua moja unayoiona, mwache Mungu afanye usiyoyaona na unayotarajia. As long as unaona hatua mbele yako, just take it. Hiyo hatua tu, hakikisha kwamba haikutoi kwenye nafasi yako wewe na mahusiano yako na Mungu, na Bwana amekushuhudia ndani yako. Just take a step, alafu mwache Mungu afanye kwa yale usiyoyaona na yale unayotarajia. Sasa maombi ambayo tutaenda kuyaomba leo, maombi ambayo tunaenda kuyaomba leo, very important prayer. Ombi la kwanza, omba Mungu akupe moyo wa ujasiri wa kuchukua hatua kuelekea kwenye ndoto zako ulizonazo. Omba Mungu hakupe moyo ama roho ya ujasiri ya kuyaendea hayo mambo unayoona kwenye ndoto yako, ya kuchukua hatua. Umekuwa ukitamani kufanya jambo fulani, umekuwa ukitamani kuchukua hatua fulani, umekuwa ukitamani kwenda mahali fulani, kufikia viwango fulani, lakini unashindwa kuchukua hatua. Omba Mungu akupe ujasiri wa kuchukua hatua. Ombi la pili, omba Mungu aziongoze hatua zako na kuzithibitisha. Aziongoze hatua zako na kuzithibitisha, ili kila ufanyalo likamilike na kufanikiwa. Ili kila ufanyalo likamilike na kufanikiwa. Na ombi la tatu, omba dhidi ya kila watu wanaokwamisha hatua zako na wanaotaka kukuangusha. Mungu ashughulike nao. Bwana ashughulike nao. Haleluya. Tutaomba maombi haya matatu. Tukirejea na kupa prayer item zingine. Unaweza kuinua sauti yako mbele za Bwana. Nimekwambia omba Mungu akupe moyo wa ujasiri. Omba Mungu aongeze hatua zako na kuthibitisha. Na jambo la tatu, omba Mungu kwa ajili ya watu wote ambao wanashughulika na kuzikwamisha hatua zako, kukushusha na kuhakikisha unaanguka. Na ndivyo ambavyo tunaomba sasa katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, e Yesu, tumekuja tena, tumekuja tena, tumekuja tena, tumekuja tena Yawe, tumekuja tena Yesu. Baba, ninaomba na mtu huyu mmoja Yawe, kwenye moyo wangu kuna namna ambavyo Bwana, kuna mambo niliyaona aibu kuyachukulia hatua, niliona uvivu kuyachukulia hatua, nilikwama kuyachukulia hatua, nilikuwa nayaogopa kuyachukulia hatua. Lakini Bwana, maadamu nimesikiliza neno lako, nimefahamu kweli yako, Baba ninaomba, Yesu ninaomba katika jina la Yesu. E Bwana, e Mungu, ninaomba kwa ujasiri, ninaomba moyo wa ujasiri. Nijalie moyo wa ujasiri Bwana, nijalie moyo wa ujasiri, niweze kuchukua hatua kuelekea kwenye ndoto zangu, niweze kuchukua hatua kuelekea kwenye ile kusudi uliloniweka, niweze kuchukua hatua kuendea kwenye ile jambo ambalo Bwana umenikusudia niende, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba ninaomba, Yesu ninaomba, Adonai ninaomba, Eligibo ninaomba, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, niweze kuchukua hatua, niweze kupiga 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 hatua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Yesu, e Bwana, tusaidie Yawe, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu. Moyo wa ujasiri uumbike ndani ya mtu huyu mmoja, moyo wa ujasiri uzaliwe ndani ya mtu huyu mmoja. E Bwana, hilo jambo ambalo umemsemesha kwa muda mrefu, hilo jambo ambalo umeliweka ndani ya moyo wake kwa muda mrefu, Baba ninaomba, Yesu ninaomba, e Bwana ninaomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaomba Bwana, ninaomba Yesu, ninaomba Ligibo, ninaomba Adonai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Yesu, ninaomba Bwana, ninaomba Eligibo, kwa damu ya Yesu.
Nisaidie Bwana, nisaidie mimi kila jambo ulionisemesha. Yako mambo Bwana sijayapigia hatua, yako mambo Yesu sijachukua hatua. Ndiyo maana Bwana nimerejea tena. Naomba ujasiri ndani yangu, ninaomba ujasiri ndani yangu, ninaomba ujasiri ndani yangu. Ninafahamu kila kitu kitabaki katika hali hiyo hiyo mpaka nitakapoamua kuchukua hatua. Baba, ninaomba ya kwamba Yesu niweze, nipe ujasiri wa kupiga hatua, nipe ujasiri wa kuliendea jambo, nipe ujasiri ya kuchukua hiyo hatua Bwana, nipe ujasiri Bwana. Kuna mambo yamekuwa yakiogopa, nikiaogopa, nikiangalia watu ambao wamefanya wakakwama, nikiangalia watu ambao wamefanya wakaumia, nikiangalia watu ambao wamefanya na wakaishia njiani wakapata hasara. Kumbe Bwana hakunitarajia mimi kuangalia watu wengine, ulinitarajia mimi nikuangalie wewe, ulinitarajia mimi nikuangalie wewe. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, nipe ujasiri Bwana, nipe huo uwezo, nipe huo uwezo Bwana, niweze kuchukua hatua, niweze kupiga hatua, niweze kuchukua hatua, kwa maana ninafahamu kila kitu Bwana kitabaki kama kilivyo, kitabaki kama kilivyokuwa mpaka nitakapoamua kuchukua hatua ya kugeuza hilo jambo, mpaka nitakapoamua kuchukua hatua ya kuendea hilo jambo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaomba nipe uwezo Bwana, nipe uwezo Yesu. Yamkini nitakaye kukutana na watu fulani, yamkini nitakaye nizungumza lugha fulani, sijazungumza hiyo lugha, sijaweza kuzungumza hiyo lugha, sijaweza kuwa na akili kwenye eneo fulani. Bwana, nipe ufahamu, nipe uwezo, nipatie hiyo capacity ndani yangu Bwana ya kuhusiana na watu ili niweze kuchukua hatua Bwana. Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu. Ninatambua ya kwamba kila historia iliyowahi kuandikwa, iwe ni nzuri ama mbaya, inategemea sana na watu walivyochukua hatua. Haya, yeza hiyo hatua hiyo ni nzuri ama huwa ni hatua mbaya. Baba, niko hapa, nimekataa ya kwamba katika maisha yangu sitakuwa mtu wa hasara. Kila hatua nitakayochukua Bwana itakuwa ni shuhuda kwa watu wengine ya kwamba wewe ndio umenichukulia hatua, wewe ndio umeniimarisha hatua zangu, wewe ndio umenisaidia Bwana. Maana moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana uziongoze hatua zake, bali Bwana uziongoze hatua zake. Bwana, hatua zangu ziongozwe na wewe, hatua zangu ziongozwe na wewe. Nipatie ujasiri Bwana, nipatie ujasiri Yesu. Ninapopiga hatua Bwana, nisitetereshwe, nisitetereke na chochote pembeni yangu, chochote pembeni yangu. Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, nisaidie Eligibo, nisaidie mwenye nguvu. Bwana, ninaomba uongoze hatua zangu, ninaomba uzithibitishe hatua zangu, ninaomba uthibitishe hatua zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sawa sana na kitabu cha Zaburi Bwana, ongoza hatua zangu, ongoza hatua zangu, ongoza hatua zangu Yesu, ziongoze hatua zangu, ziongoze hatua zangu Bwana. Unapochukua hatua Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Sawa sana Zaburi 37 mstari wa 5, neno lako linasema nikukabidhi Bwana njia zangu, pia nikutumainie nawe utafanya. Nikukabidhi Bwana njia zangu, nikutumainie wewe utafanya Bwana. Bwana, nimekutumainia wewe. Yesu, nimekutumainia wewe, nimekutumainia wewe. Bwana, ninaomba Bwana, thibitisha njia zangu, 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 thibitisha njia zangu right now, thibitisha njia zangu, thibitisha njia zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, thibitisha njia zangu. Sawa sana Zaburi 37 mstari wa 23 mpaka 26 kule Bwana ukasema hatua za mtu zaimarishwa na wewe Bwana, naye aipenda njia yake, ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Na nalikuwa kijana nami sasa mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. E Bwana, e Bwana, ninaomba ya kwamba kwa kuwa Yesu umesema ya kwamba, umetamka ya kwamba hatua za mtu zaimarishwa na wewe Bwana, hatua za mtu zinaimarishwa na wewe Yesu. Ninaomba Bwana, hatua zangu ziimarishe wewe, hatua zangu zithibitishe wewe, hatua zangu ziwezeshe wewe, hatua zangu Bwana, hatua zangu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Bwana, umesema nijapojikwaa sitaanguka chini. Ni kweli nitajikwaa, lakini kuanguka chini ni hapana. Lakini kuanguka chini Bwana ni hapana. Ninaomba katika jina la Yesu. Bwana nisaidie. Yesu nisaidie. Bwana nisaidie. Shama nisaidie. Bwana, ninaomba na mtu huyu mmoja, msaidie hatua zake, msaidie hatua zake, muimarishie hatua zake, muimarishie hatua zake. Bwana, imarisha hatua za mtu huyu mmoja, imarisha hatua za mtu huyu mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, nimeshindwa, nimekuwa mvivu kuingia kwenye ibada, nipe uwezo, nipatie hatua tena, niwekee jambo jipya tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana wangu Mungu, umeruhusu Bwana kupiga hatua, umeruhusu Bwana niweke mipango, lakini unataka nikushirikishe kwenye kuongoza hatua zangu, unataka nikushirikishe kwenye kuongoza hatua zangu. Bwana, umesema nifanyapo jambo lolote kwa neno ama kwa tendo, nifanye katika jina lako Yesu Kristo. Baba, nimekuja tena, ninaomba Bwana, mipango nilionayo ni mingi, mipango nilionayo ni mingi, ndio maana Bwana ninaomba nisaidie, niwezeshe Bwana. Nimekuja kukabidhi mipango yangu, nimekuja kukabidhi hatua zangu, niwezeshe wewe, niwezeshe wewe, niwezeshe wewe kwa jina la Yesu. Niwezeshe Yesu, niwezeshe Yesu. Napochukua hatua, napopiga hatua, usinipungukie Bwana. Hatua zangu zinaongozwa na wewe, hatua zangu zinaongozwa na wewe, hatua zangu Bwana, hatua zangu Bwana. Neno lako ni kitabu cha Methali 16:9, neno lako linasema moyo wa mtu ufikiri njia yake, bali Bwana uziongoza hatua zake. Moyo wa mtu ufikiri njia zake, bali Bwana uziongoza hatua zake. Bwana Yesu, Bwana, Yesu, ongoza hatua zangu, ongoza hatua zangu, ongoza hatua zangu, ongoza hatua zangu kwenye eneo langu la kazi, kwenye biashara yangu, kwenye masomo yangu, ongoza hatua zangu, ongoza hatua zangu, ongoza hatua zangu. Bwana, chukua Bwana, nichukue Bwana, nifundishe, nielekeze, nipige hatua, nizidi kupiga hatua Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru kwenye kila mahali ambako napochukua hatua Bwana, sitakwamia njiani, sitaishia njiani. Thank you Adonai, thank you Eligibo. Ninalibariki jina lako, ninalibariki jina lako. Asante Bwana, asante Yesu, asante Eligibo, asante Yashama. Bwana, hatua zangu zaongozwa na wewe, hatua zangu zaongozwa na wewe, hatua zangu zinaongozwa na wewe, hatua zangu Bwana zinaongozwa na wewe, zinaongozwa na wewe, zinaongozwa na wewe. Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Shama, nikumbuke Yawe, wala usiniache kwenye kila jambo nalochukua hatua. Hatua zangu, hatua zangu, hatua za mwenye haki, hatua zangu Bwana, hatua zangu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, Yesu, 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 Bwana, hatua zangu ninatamani Bwana, kila hatua nayopiga, kila hatua nayochukua, sitakwamia njiani, sitaishia njiani, nitapiga hatua, nitapiga hatua, nitapiga hatua Bwana. Oh Bwana, ongoza hatua zangu, ziongoze hatua za watoto wangu, watoto wangu Bwana, ongoza hatua za watoto wangu, ongoza hatua za mke wangu, hatua za watu nyumbani mwangu. Bwana, Yesu, ninaomba kwamba hizi hatua zetu Bwana zitaongozwa na wewe, zitaongozwa na wewe, zitaongozwa na wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatua zangu Bwana, hatua zangu Bwana zitaongozwa tu na wewe, zitapelekwa tu na wewe, zitaelekezwa na wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali kokote nilikopiga hatua ambazo Bwana nje ya maelekezo yako, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Yesu. Mahali kokote nilikopiga hatua ambayo Bwana ukitizama, ambayo Bwana ukiangalia hiyo hatua, Bwana haina matunda, haina maelekezo yako, ninatangaza kwa jina la Yesu. Bwana, Yesu, nisaidie tena niweze kuja kupiga kwa uaminifu, nitembee kwa uaminifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Yesu, ninakushukuru. Yesu, ninakushukuru. Yesu, ninakushukuru. Thank you Jesus. Thank you Adonai. Thank you Eligibo. Asante e Bwana. Asante e Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Sasa ombi lingine, maombi mengine ambayo tunapeleka hapa ni muombe Mungu akupe hatua chanya zinazoelekea mafanikio na utimilifu wa maono na ndoto zako. Muombe Mungu akupe hatua chanya zinazoelekea mafanikio na utimilifu wa maono na ndoto zako kila itwapo leo. Kila itwapo leo. Kwenye kitabu cha Methali, Methali 4 na mstari wa 18, Methali 4 na mstari wa 18, Biblia inasema bali njia mwenye haki ni kama nuru ing'ayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Bali njia mwenye haki ni nuru ing'ayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Kwa hiyo mwambie Bwana, mwambie Yesu akusaidie nuru yako izidi kung'aa. Lakini mstari wa 19 wake anasema njia ya waovu ni kama giza, hawajui kitu gani kiwakwazacho. Kumbe kuna njia ya uovu ambayo ukiendea inakuwa unakwama tu, hauwezi kwenda mbali. Lakini Zaburi pia ya 92, Zaburi ya 92 mstari wa 12 mpaka 15. Zaburi ya 92 mstari wa 12 mpaka 15 anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana wakastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa wabichi, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Kwa hivyo nimekuonyesha maandiko ili uweze kumwomba Mungu akupe hatua chanya zinazoelekea kwenye mafanikio na utimilifu wako, sasa na ile ndoto na yale maono ulionayo. Lakini ombi jingine, omba Mungu akupe watu sahihi kwenye hatua ambazo unazichukua, kwenye hatua ambazo unazienda. Kama unahitaji expert kwenye ile eneo, mwambie Bwana nikutanishe nao expert kwa ajili ya kutembea katika neema ulionipatia. Unaweza kunyanyua sauti yako na kinywa chako mbele za Bwana kwa ajili ya maombi haya. Baba, ninakushukuru. Yesu, asante. Ninaomba ya kwamba Bwana unisaidie wewe, unipe Mungu ni kila hatua nayoichukua, kila hatua nayoichukua, kila hatua nayoipiga, kila hatua nayoelekea, mafanikio na utimilifu, mafanikio na utimilifu, sawa sana maono, sawa sawa na ndoto. Nipe e Bwana, nipe uwezo kila hatua nayoipiga. E Bwana nisaidie, nisaidie Bwana utimilifu, nisaidie Bwana, nisaidie e Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana nisaidie, Yesu nisaidie, Eligibo nisaidie, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba ninakushukuru, Yesu ninakushukuru, Adonai ninakushukuru ya kwamba kila hatua nayopiga, kila hatua nayoendea, sitakwama njiani, kwa maana nimechagua, nimekuchagua wewe, nimechagua Bwana uniongoze wewe. Hatua zangu zachukuliwa na wewe, hatua zangu zinaongozwa na wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana nipe, e Yesu, unipe kutafakari, unipe kuwaza mawazo chanya kwenye kila hatua nayochukua, kwenye kila hatua nayoendea, mawazo chanya. Ah Bwana, mawazo chanya, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mawazo chanya e Bwana, mawazo chanya e Yesu, mawazo chanya e Ligibo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nisaidie Bwana, Nisaidie Yesu, nisaidie Elgibo, nisaidie Elgibo, mawazo chanya kwenye hatua nazozichukua, kwenye hatua nazopiga. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Sitapiga hatua ya kuingia kwenye hasara, sitapiga hatua ya kuingia kwenye hasara, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Napoomba na mtu huyu mmoja, ninafahamu Bwana, na wote tumefahamu kwamba kila safari ndefu Mungu ameigawa kwenye hatua moja moja. Baba nisaidie, nisichoke njiani, nisichoke njiani. Ninapopiga hatua Bwana, nisaidie Yesu, nisichoke njiani. Ile hali ya kukata tamaa, ile hali ya kurudi nyuma, na nimeshapiga hatua zote hizi. Bwana, angalia mtu huyu mmoja anasema, mimi nimechoka, mimi sitaki tena, mimi sikubali tena. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, ninaomba Yesu, ninaomba Elgibo, ninaomba Elgibo ya kwamba Yesu, kila hatua unayopiga mjaze nguvu mtu huyu, nijaze nami Bwana. Bwana, ile hatua mtu mmoja hatochoka tena, hata kata tamaa tena, hata jisikia mpweke tena. Msaidie wewe Bwana, msaidie wewe Yesu. Bwana, Mungu, nimetambua ya kwamba kila historia inatengenezwa na hatua moja moja nzuri. Bwana, ninaomba kila historia njema nitatamani kuiona. Ninapochukua hatua nitaona matunda yake, nitanufaika na matunda yake, nitanufaika mimi, nitakuwa wa kwanza kunufaika na matunda yake, kwenye sababu Bwana mimi ndiye ninayelima, nitanufaika na hayo matunda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, Yesu, Bwana, ninaomba niinulie watu sahihi, niinulie watu sahihi ambao Bwana watahusiana na mimi kuelekea kwenye utukufu wako, kuelekea kwenye hatua ambazo hazitanikosesha, hazitanikosesha. Kuna watu Bwana walikuja kwenye maisha yangu na nikawaamini, tukaanza kupiga nao hatua, wakaishia tu hapo njiani, wakaumiza moyo wangu, wakajeruhi moyo wangu. Ndio Bwana, ninaomba tena unipe neema ya kuamini wengine, niletee wengine waaminifu, niletee wengine waaminifu. Yamkini sikuomba na kiwango hichi ninachoomba sasa, yamkini sikutamka kiwango hichi ninachotamka sasa, yamkini sikuwa na ufahamu sahihi kwenye kila ninapochukua hatua. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, sitaingia kwenye hasara tena kwa sababu ya watu ambao umenipa, watu ambao watakuja kwenye maisha yangu watakuwa ni genuine people, watakuwa ni watu ambao wananisukuma kupiga hatua zaidi, wananisukuma kuelekea kwenye hatua zaidi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, Yesu, nafahamu, ninaelewa ya kwamba neno lako kwenye Mithali 4:12 unasema uendapo hatua zako hazita taabika hata dakika. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, kila hatua ninayochukua, kila hatua ninayochukua, sitakwama, sitakwama. Bwana, najua kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, na hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu, bali katika uwezo wako. Nisaidie kila hatua ninayochukua, nisaidie kila hatua ninayoenda. Bwana, kuna watu wanangojea nikwamie tu njiani, kuna watu wanangojea niishie tu njiani, kuna watu wanangojea nifeli Bwana ili waanze kunicheka. Maadamu Bwana umenijaza ufahamu, maadamu Bwana umenijazia akili njema, sitakwama njiani, sitaishia njiani kwa namna yote ile. Bwana, hakuna atakayenicheka, nitachukua hatua na wengine watakujua wewe kwa sababu ya hatua ambayo nimechukua. Bwana, angalia mtu huyu mmoja anasema ndani ya moyo wake, ninatamani kuchukua hatua, ninaanzaje tena? Bwana, angalia huyu mtu moyo wake umeumizwa, hatamani kuchukua hatua kuendea kwenye ndoa tena, kuingia kwenye masuala ya mahusiano. Bwana, mpe uwezo achukue hatua. Mwingine anasema niliweka fedha kwenye biashara hii, ninawezaje tena kufanya biashara hii? Bwana msaidie, Yesu muwezeshe anapochukua hiyo hatua tena. Bwana, hataingia kwenye hasara, hataingia kwenye majuto, hataingia kwenye maumivu, hataingia kwenye kuteseka, kwa sababu Bwana umemuimarisha wewe, umemthibitisha wewe, umemsaidia wewe, umetupa nafasi ya kuweka na kutamka maneno dhidi yake na kutamka Bwana uelekeo. Bwana, tumechagua kwamba kila hatua tunayochukua zitaongozwa na wewe, zitaimilikiwa na wewe. Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Napoomba Bwana na mtu huyu mmoja, napoomba Yesu na mtu huyu mmoja, kila hatua anayochukua, kila hatua anayoendea, kila hatua anayopiga, wewe Bwana, Yesu, Bwana, Yesu, Kwa jina la Yesu. Hatua za mwenye haki nafahamu zinaongozwa na wewe, hatua za mwenye haki zaongozwa na wewe. Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu. Ninapopiga hatua Bwana, acha watu wanaonifuata hapo nyuma waseme huyu mtu amejaa Mungu na neema ya Bwana iko upande wake. Acha watu waone neema yako Bwana kwenye maisha yangu, waone neema yako Bwana, waone neema yako Yesu, waone neema yako Eligibo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, e Yesu, nisaidie, nisaidie Bwana, sitaingia kwenye hasara. Napoomba na mtu mmoja Bwana, hataingia kwenye hasara. Kila hatua anayopiga, kila hatua anayoenda, hataingia kwenye hasara. Kila jambo analoliendea Bwana, kwa sababu tumeombea hatua zetu, tumeombea hatua zetu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, ninaomba e Bwana, ninaomba e Yesu, ninaomba Eligibo, huyu mtu Bwana hata kaa mahali pa kuteseka, hata kaa mahali pa kusumbuka, kwa sababu Bwana hatua zetu zinaongozwa na wewe. Ninaikabidhi hata siku ya leo mkononi mwako. Huyu mtu Bwana anapoenda kuchukua hatua, msaidie Bwana, hata ingia kwenye hasara. Anaposema Bwana, nimesikia neno lako, nimekuomba Bwana, nimejiungamanisha na maombi haya, na sasa nachukua hatua kuliendea hili jambo, nachukua hatua kulifanya hili jambo. Bwana msaidie, Yesu msaidie, Eligibo msaidie, kwa jina la Yesu. Napoomba sahi, kuna mtu mmoja anasema hivi, Bwana, inawezekana tena nichukue hii hatua, nawezaje tena? Bwana akufanikishe. Haya maswali ulionayo ni maswali mazuri, lakini maadamu tumeomba, maadamu tumemtarajia Bwana, ninataka nikuhakikishie ya kwamba Baba atakusaidia, Yesu atakusaidia. Ni kweli umepata hasara kwenye hiyo biashara, ni kweli uliweka fedha yako kwenye hiyo biashara na hela ikaenda yote chini, haukuuliza hatua zako. Na maadamu leo tumemwambia Bwana hatua zetu tena, tumemkabidhi Bwana njia zetu, tumemkabidhi Bwana hatua yetu, tumekubali yeye ndio atuongoze, maana yeye ndiye njia, yeye ndiye njia yetu, yeye ndiye njia yetu, hata tupeleka upotevuni, hata tupeleka tuangamie. Bwana hawezi kutoa umbali wote huu kuja kuangamiza. Na nakwambia kwamba Bwana anatamani umkabidhi hatua zako, umkabidhi hatua zako. Nami kama kuhani wa Bwana ninatangaza kwamba hicho cheo ulichokipata ni hatua mpya, hiyo biashara unayoenda kuifanya ni hatua mpya, hilo jambo unalo kulifanya ni hatua mpya, huo hayo mahusiano unayo kuingia ni hatua mpya. Nami kwa mamlaka ya jina Yesu ninatangaza ya kwamba hiyo hatua unayochukua haitakwama eneo lolote, hautakwama eneo lolote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, asante kwa maana Bwana wewe umetusaidia. Ni katika jina la Yesu tumechukua hatua. Mimi naitwa Edwin Mosha na mimi ni mchungaji. Nakupenda na kubali na kuombea. Nenda kachukua hatua. Hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
Hey, oh, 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 la, la, la. Hatua za mwenye haki zaongozwa naye Bwana, na Bwana hufurahia njia zake wakati wote. Hatua za mwenye haki zaongozwa naye Bwana, na Bwana hufurahia njia zake wakati wote. Nakukabidhi Bwana njia zangu zote, pia na kutumaini, najua Bwana utafanya. Hata nijapojikwaa, sitaanguka chini.